Kumekuwa na mabadiliko kwenye ubalozi mdogo wa Kenya hapa.
Ndio.
Kuna timu yenye ilikuwa wakarudi Nairobi, sasa sisi ndiye tumekuja juzi mwezi wa 8 hivi.
Ndio.
Pia nataka kukupongeza kwa sababu najua pia wewe ulikuja muda huu, wakati nimefika pia ndio nimejua kuna mabadiliko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa hapa.
Ndio.
So nakupongeza sana.
Sana sana. Ni washukuru sana uongozi wa upande wa Kenya kwa kuendelea kuwa na ushirikiano na Tanzania kupitia mkoa wa Arusha, boda ya Namanga, na mahusiano yetu haya nimeyaona, nimeshaenda mara tatu sasa boda ya Namanga. Kwanza niliwaeleza umuhimu wa boda post ya Namanga kwa uchumi na biashara kwa nchi zote mbili, na kwamba wanafaidika na geographical position iliyoko pale, wao kuwa pale tu
Kwa kabisa.
kwamba mmebarikiwa na mtunze hiyo biashara na amani ndio kila kitu, kwamba mkiwa na amani basi mtafanya biashara vizuri.
Kabisa, kabisa.
Na niliwaeleza namna ambavyo tunategemeana, kwa maana kukiwa na tatizo Tanzania kuna vitu wa Kenya hawatovipata, na kukiwa na shida Kenya kuna vitu wa Tanzania hawatovipata.
Kabisa. Hawatapata kweli.
So tunategemeana sana, na niliwaahidi ushirikiano mkubwa kutoka Tanzania, na wakiona tunaimarisha, kuna vyombo vya ulinzi kwa ajili yao, wao waendelee na kazi.
Kabisa. Ni kwa ajili yao ya kabisa. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sisi tuwaahidi tu ushirikiano wa nchi zote mbili, na mimi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, kwa maana tutahakikisha mahusiano yetu Tanzania na Kenya yanaendelea na mpaka wetu unafanya vizuri kwa maana ya biashara.
Kabisa. Nashukuru sana.
Na kingine ni kwamba na sisi tunatumia Namanga pia kubadilishana watalii.
Kabisa.
Watu ambao watalii wameingia Kenya wana package zao za kwenda kuona vitu Kenya na zingine ziko Tanzania, wanapita pale mpakani Namanga.
Kenya, Tanzania ya.
Kwa hiyo commitment yetu ni kuhakikisha kwamba sisi tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha, lakini pia tuendelee kuwaambia watu wetu kwa pande zote kuongeza ushirikiano, lakini na kudumisha amani ili haya mambo yote yaweze kufanikiwa.